Naomba nikurudishe nyuma kidogo mpaka tarehe 17 ya mwezi Septemba mwaka jana 2022. Msanii wa muziki wa Bongo Flava Harmonize ilitakiwa atumbuize huko Sydney nchini Australia, lakini ile show iliahirishwa. Kama una kumbukumbu nzuri utakuwa unalifahamu hilo. Sasa ile ile venue ambayo Harmonize alitakiwa kutumbuiza au kufanya show tarehe 17 ya mwezi Septemba, basi tarehe 26 ambayo ni siku ya kesho, Jose Chameleone all the way kutoka nchini Uganda pamoja na Weasel, bila kumsahau Manzi D Best ambaye yeye asili yake ni nchini Rwanda ambako right now Harmonize yuko huko, watatumbuiza pale pale Sydney huko nchini Australia. Nyota huyo wa muziki mwenye asili ya Rwanda right now anatamba na ngoma yake ya mapiano inayokwenda kwa jina la Mitungi. Kumbuka Harmonize aliwahi kuwasihi wasanii wasiimbe sana ngoma za mitungi. So Mwamba na goma lake jipya kabisa la mapiano la moto linakwenda kwa jina la Mitungi. Kwenye hiyo show atatumbuiza yeye Manzi D Best pamoja na Jose Chameleone, legend huyu mkongwe wa muziki kutokea hapa East Africa ambaye siku za hivi karibuni amemtandika viboko au bakola bodaboda ambaye alikuangua gari yake aina ya Range, bila kumsahau Weasel. So kitanuka. Kumbuka tu ni siku ya kesho tarehe 26 mwezi Januari kinakwenda kuwaka huko nchini Australia. So wale watu ambao mko karibu na sehemu hiyo, I mean Sydney, hakikisheni mnanunua tiketi zenu mapema kabisa ili mpate burudani safi kabisa na murwa kutoka kwa miamba hiyo ya muziki kutokea hapa East Africa. Usije ukapitwa kuona live performance ya ngoma kama Mitungi kutoka kwake Manzi D Best, Umugati, Party na nyingine nyingi. Maoni yako wewe ni yapi kuhusiana na show hiyo? Unaisubiria kwa hamu kiasi gani? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Na majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.